Hii ni Mbeya Derby, Mbeya City dhidi ya Tanzania Prisons. Tanzania Prisons wanahitaji alama tatu, Mbeya City alkadhalika wanahitaji alama tatu, lakini pia Tanzania Prisons wao wako nafasi ya 11, wamecheza michezo idadi sawa na ya Mbeya City, michezo 17. Na hawa ni Tanzania Prisons. Nurdin Chona yuko na Jumanne Fadhili. Leo ameanza Michael Ismail Mpesa akikosekana katika dabi hii ya Mbeya, moja kati ya michezo ambayo ni ya kusisimua sana katika ligi kuu ya kandanda Tanzania. Mubiru kocha wa Mbeya City akiwa sambamba na Anthony Mwamlima msaidizi wake wako hapa. Wametoa draw na Singida Big Stars mchezo uliopita. Huyu ni Odhiambo kuruhusu mchezo utatu. Malogo anasema anzeni kabumbu, karibu sana dimba la CCM kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Hii ni Mbeya Derby, Mbeya City dhidi ya Tanzania Prisons. Samson Mbangula amewekewa kwenye njia ya nafasi kwa Prison. Mbangula ni goal kick. Memchekecha amekubali, achia pass moja ya kuseti, jaribu kuweka Omari Abdallah Omari, piga nyepesi sana. Ngondi amejisetia kuhakikisha kwamba mpira bado anao. 6-2 Sabilo anaichopo kuingiza ndani ya boksi kule, Ngondi atokea, lakini Jeremia Juma alimgunda, anaweka salama Tanzania Prisons. Takabumbu 6-2 Sabilo huyo hapa, tumbukiza mpira ndani ya box. Hussein Abel Thomas anasema koma. Michael Ismail Mpesa ameichukua, tanguliza mpira, taka kufanya counter attack onside. 6-2 Sabilo. Oh, ni Samson Mbangula seti mpira ule. Zabona Khamis Mayombya. Ilikuwa nafasi nzuri kwa Tanzania Prisons. Sina uhakika kama wanaweza kupata tena baadaye. Gaspar Mwaipasi ingiza cross ile ndani kule, Richardson Ngonde anamtulizia Sabilo. Michael Ismail Mpesa anachagua kuitoa nje. Nyantini kumtafuta Zabona Khamis Mayombya kwenye njia yake. Mayombya ataweza kule Mfulebe, inaingizwa cross ndani huku Jeremia pishana nao ule mpira. Joshua Otieno Nyantini takumbabatiza mchezaji wa Mbeya City uende nje, lakini amekomaa. Jeremia Juma alimgunda, amemwachia Mwaituka, pambanisha cross ndani, Mayombya! Mayombya! Heri na fanaka ya Christmas Mbeya City. Zawadi Khamis Mayombya. Hii ni kuku kishingo celebration style. Anawapa uongozi Tanzania Prisons. Aliunganisha cross safi ya Mwaituka, akakataa kanyonga. Zabona akasema acha nikuoneshe. Benchi la Mbeya City hawaelewi wamekosea nini. Abdallah Mubiru, Benjamin Asukile yuko benchi pale pamoja na kina Doto Ramadhani Shaban, ni furaha sana kwao. Mwaipasi ingiza kona ile, kina anaipunch Hussein Abel Thomas. Pambana Mwalubunju, lakini wameondosha mpira ule Tanzania Prisons. Kina Mwalubunju ambao wao walikuwa Mbeya kwanza. 6-2 Sabilo tengeneza nafasi hapa Mbeya City. Sabilo ni nafasi halisi kabisa, iweka cross ndani, tafanya nini Mwaipasi? Ah! Ni goal kick tayari aliwakata maini wenzake. 6-2 Sabilo aliingia kwa ufanisi mkubwa sana kutoa pasi moja nzuri, alipata hata nafasi ya kutengeneza Mwaipasi. Kiungo mshambuliaji machachali sana huyu na hatari pia. Mayombya wamemwachia space. Mayombya kamata ule lame kikanyonga. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika. Watapona pona vipi? Karibu sana. Tatu Malogo amekwisha ruhusu safari ya dakika 45 za kipindi cha pili kuanza. Ulidi anapenyeza ile. Awadhi Salum Juma weka pembeni kule, lakini analazimika kuitoa nje. Pigo la kona tayari limefanyika, imo ndani ya boksi. Sabilo ameiokoa ile. Jeremia Juma Ali Mgunda anamtafuta nani? Imeitanguliza tena nafasi kwa Samson Mbangula.
Ni siku mbaya kwa Mbeya City, lakini ni mguu mbaya katika kipindi cha pili cha mchezo kwa Mbeya City. Alikuwa na mabao matatu tayari, anaongeza bao moja, mkwaju mmoja mkali aliuachia, nafasi nzuri na hapa akaslide. Hii ni CCM kumbukumbu ya Sokoine, pengine inaweza ikajirudia 2-2 ama ikatokea 3-3, vyovyote vile. Ng'ondia Hassan Nasoro Maulid babatiza mpira ule uko kwenye umiliki wa Prison sasa. Hassan Nasoro Maulid 6 to Sabilo. Sabilo! Oh, Mwalubunju! Kumekucha! Mwalubunju anaifanya kuwa ni Lubunju haswa. Moment hii kwa Mbeya City ni kumekucha upande wao, wanapunguza mtihani ambao ulikuwa mbele yao kwa nyuma kutoka 2-0 mpaka 2-1. Sabilo bado imo. Sabilo analeta cross moja mujarabu, anakataa kule. Prisons. Maulid! Sabilo pambanisha ndani kule. Mayombe ameucheza ule mpira, anaambia vipi, tupo tayari huko. Tumbukiza mpira ndani ule, bado nafasi nyingine tena hapa, anaichop ndani kule. Sabilo anakamata Hussein Abel Thomas, yale yale. Kibanda amepishana nayo, alienda mzima mzima. Zabona Khamis Mayombya ameipenyeza ile pasi, mwamuzi anahukumu kuwa ni foul. Hassan Nasoro Maulid ameomba radhi lakini haijamsaidia, huku mzuka uko juu sana wa mashabiki ambao ni special kwa ajili ya lile goma, lile brass band wanaamka nalo, wanaikataa. Jukumu Kibanda anapambanisha cross nyingine ndani kule, wanakuwa wanaicheza Prisons, inapambanishwa tena nyingine. Hassan Nasoro anakataa. Hussein Abel Thomas anaiunganisha Sabilo, nafasi kwa Mbeya City, anaweka kile, oh, bado jaribu kupambana Mbeya City. Hussein Abel Thomas, Anthony Mwamlima amesinyaa kabisa, amekubali kushuhudia tu yanayoendelea. Hassan Mohamud wakati huo alibaki chini, mchezaji wa Mbeya City ikahukumiwa kuwa ni foul. Asukile haelewi, nahisi kwamba hapakuwa na tatizo lolote. Anafanya sala Jukumu Kibanda, naye anajiweka imara kukabiliana na hili. Ingiza mpira ule umekuwa rahisi sana kwa Prisons kuondoa. Poteza mpira kwa Hassan Nasor Maulid, umeinuliwa ule kumtafuta Sabilo na inahukumiwa kuwa ni foul amefanya Sixtus Sabilo kwa Nurdin Chona. Lo, inawezekana kule kugaagaa huwa kunapunguza maumivu. El Thomas, vijana hawa, huu ni mtoko wa sikukuu ya Christmas ndani ya dimba la CCM kumbukumbu ya Sokoine. Wamekuja kuenjoy ball ikiwa ni sehemu ya kusherehekea sikukuu ya Noel, yani sikukuu ya Christmas. Miliki sana amefika pale, lakini mpira uko nje na Tatu Malogo anahukumu kwamba ni foul. Ni mlalamishi sana Benjamin Asukile, inawezekana ndiye mchezaji mwenye kulalamika zaidi ya mchezaji mwingine yeyote. Jana wa Kizanzibar, mchezaji wa zamani Polisi Tanzania, ameuagiza mpira ndani kule, wamekataa Prisons. Wanapambana pambana Mbeya City kuona wanapata kichote. Hassan umeinuliwa mpira ule, tulizwa kupambanishwa ndani ya box, lakini mahesabu yamekataa.
Kama atashinda Tanzania Prisons, kumbukumbu zinaonyesha, na dakika 90 zimemalizika. Mara ya mwisho kushinda ilikuwa tarehe 20 Februari 2019 NBC Premier League full time, Mbeya City 1 Tanzania Prisons 2.